Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ni mchezo wa kundi B, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JWANENG GALAXY, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano hii mikubwa kwa kushinda magoli 6-0, na Simba walikuwa wakihitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ili kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, na hatimaye mnyama Simba ameweza kuishindilia magoli mengi JWANENG GALAXY, ambapo Simba wameweza kuwavutisha pumzi ya moto katika dimba la Mkapa. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 7 tu kupitia kwa Godfather from Bujumbura Saido Ntibazonkiza aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza kutokana na kazi nzuri ambayo ilifanywa na Mwamba Lusaka Clatous Chama, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika performance kubwa. Bao la pili la Simba limepatikana kupitia dakika ya 14 na Pa Omari Jobe mara baada ya Saido Ntibazonkiza kumfanyia setup nzuri, na Saido Ntibazonkiza alivyoitengeneza Pa Omari Jobe akaiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili na ni bao lake la kwanza katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, dakika ya 22 kupitia kwa Kibu Dennis, kutokana na kazi nzuri ambayo ilifanywa na Mwamba Lusaka Clatous Chama, basi Kibu Dennis akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na tunashuhudia mpaka half time Simba walikuwa wakiongoza bao 3-0, huku Mwamba Lusaka akigongesha miamba mara mbili. Katika kipindi cha pili dakika 75 Mwamba Lusaka akadhihirisha kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kutokea katika ligi kuu ya Tanzania na Afrika. Basi dakika 75 Mwamba Lusaka akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la 4 kutokana na kazi nzuri ambayo ilifanywa na Saido Ntibazonkiza. Lakini tunashuhudia dakika 87 kupitia kwa Ladack Chasambi, mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi Chasambi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la 5, na bao la 6 la Simba limefungwa katika dakika 88 kupitia kwa Fabrice Luamba Ngoma kutokana na cross nzuri ambayo ilipigwa na Mohamed Hussein Tshabalala, kisha Ngoma akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la 6, na bao hili moja kwa moja mpaka mwamuzi wakati alivyopuliza kipenga chake, basi mnyama Simba ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 6-0 na kufanikiwa kusonga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona katika msimamo wa kundi la Simba anayeongoza ni ASEC Mimosas ambaye naye pia amecheza mechi zake 6 akishinda michezo mitatu, akitoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja akiwa na alama 11. Lakini mnyama Simba yupo katika nafasi ya pili ambapo Simba amecheza mechi 6 akiwa na alama 9. Nafasi ya tatu ni Wydad Casablanca ambao wamecheza mechi 6 wakiwa na alama 9, lakini nafasi ya nne ni JWANENG GALAXY ambao wamecheza mechi 6 wakiwa na alama 4. Fahamu Simba ameweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ye sambamba na ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya JWANENG GALAXY, kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi AHMED ALLY ameweza kutoa neno kwa wanalunyas kwa ushindi ambao Simba wameweza kuupata na kuweza kusonga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu kupitia AHMED ALLY ameweza kuwaposti wachezaji wa Simba wakishangilia goli, kisha akaandika ujumbe unaosema hivi: robo fainali tena. Hakuishia hapo, akaendelea kusema hivi: msimfananishe Chama na makorokoro mengine. Huyo ni AHMED ALLY kwa upande wake akifurahishwa na performance ambayo Chama ameweza kuionyesha, bila kusahau AHMED ALLY ameweza kufurahishwa na klabu ya soka ya Simba kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kupitia Mwamba Lusaka Clatous Chama Triple C, mchezaji ambaye Alikuwa katika kiwango bora sana, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi: On to the quarters, weka mbali na watoto, akimaanisha kwamba Simba imeweza kusonga hatua ya robo finali. Lakini katika ujumbe ambao Chama ameweza kuandika kwa chini, Shaffih Dauda mchambuzi wa soka nchini Tanzania akaweza kuandika hivi: Magician top top performance today, Mwamba, akaweka kimoji cha moto. Lakini kupitia Mbosso Khan msanii kutokea WCB akaweza kukomenti na kuandika maestro. Kwa hiyo tunaona Chama sambamba na Ahmed Ally wameweza kufunguka maneno mazito mara baada ya mnyama Simba kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika.